Mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichwale amebainisha kuwa magonjwa yasiyoambukiza ni janga la dunia, hivyo kuhitaji wadau wa afya kuchukua hatua zitakazokuwa na matokeo chanya kukabiliana na magonjwa hayo.
Kumekuwa na shida kubwa sana ya kupata takwimu vyema, na ndio ikaja sasa wazo kwamba hebu tuwe na vipaumbele, tuainishe vipaumbele kama serikali ambavyo kama tukivipatia majawabu, tukiviainisha tukapata majawabu, tukaja na ile wazo kwamba tutengeneze mpango wa tafiti ili tuweze kuweka vipaumbele.
Aidha, Dr. Sichwale amesema mpango huo utakuwa msaada mkubwa kwenye vyuo vya afya katika ufanyaji wa tafiti za magonjwa hayo na kushauri serikali njia sahihi za kuchukua kupunguza tatizo.
Tunataka vile vile mpango huu utumike na vyuo, sema hapa vyuoni kwa wanafunzi katika ngazi mbalimbali, wale shahada ya kwanza, shahada ya pili, uzamivu PhD, wajikite katika eneo hili, waje na majawabu kushauri serikali hatua za kuchukua. Kwa hiyo tunahitaji kila mdau kuchukua hatua.
Baadhi ya wataalamu wa afya walioshiriki kwenye uzinduzi huo wameshauri jamii kuchukua tahadhari juu ya magonjwa yasiyoambukiza kwa kuzingatia mazoezi na njia zingine za kujilinda ili kusaidia kupunguza vifo.
Mapambano yetu sio watu wasife kwa NCD. Mapambano yetu ni kwenye premature death. Watu wasife kabla ya umri tarajiwa. Japan watu wanakufa katika 80 years. Nataka tu delay pale tunapopata NCD.
Kwamba sisi kama nchi tukitaka kutackle hiyo non-communicable disease au ugonjwa usioambukiza, itabidi kinga ndio iwe ni kifua mbele. Tunataka jamii wasipate hizi ugonjwa.
Tunaweza tukaamua tukarudi tukaishi kama wazazi wetu walivyoishi. Walikuwa wanafanya mazoezi.
Naye mwakilishi wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, Profesa Bruno Sunguya amezishukuru taasisi mbalimbali zinazosaidia katika mapambano dhidi ya magonjwa hayo.
Tunapenda pia kushukuru sisi kama tu waratibu na hospitali nyingine mbalimbali ambazo zinasaidia katika kupambana na magonjwa haya na kutibu wagonjwa mbalimbali.
Kwa mujibu wa tafiti iliyofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO mwaka 2020, vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyoambukiza vimetajwa kufikia asilimia 18.